Yes, bado tunaendelea na simulizi yetu hii bomba kabisa. Ndoto za kwenda Ulaya za Saidu pamoja na Moussa. Ndoto yao ya kwenda Ulaya imekuwa ni ya moto sana. Bado nakusii wewe kijana mwenzangu ambaye mwenye ndoto za kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, unaotoka kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, nakusii tu achana nayo mawazo. Usitoke kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha kama ikiwa hauna connection, hauna pa kufikia, hauna mipango. Ni vyema, ni bora ukabaki hapo hapo kwenye nchi yako, pambana. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Mr. Furniture. Lakini leo tumepata mdhamini namba 2 anaitwa D Dangote Classic Wear. Anapatikana Keko. Mr. Furniture anapatikana Keko na Dangote. Pamba kali Dangote Classic Wear. We, wacha kabisa, ogopa matapeli. Anaitwa Dangote, mzee wa utumbo. Kama wewe unapenda kupendeza pendeza mambo ya kushine. Dangote mzee wa kushine. Anauza nguo bei rahisi kabisa, bei imekufa. Usipopendeza utake wewe. Kwa hiyo wanangu wote wa Keko mnaweza mkasogea kwa Dangote pale, Dangote Classic Wear kwa ajili ya kujipatia t-shirt, jeans. Anauza nguo za kike na za kiume, nguo za kijanja. D Dangote. Haya, lakini pia nakukumbusha kwamba Mr. Furniture, kwa mahitaji ya furniture yoyote ile ambayo unaitaka wewe, unataka kitanda, kabati, dressing table, nini unataka, basi muone Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture yoyote. Elewa neno yoyote. Tuliweza kuishia pale ambapo Saidu na Moussa walikuwa wameachana. Moussa alichukuliwa na jeshi la polisi na Saidu aliweza kubaki pale na wale wenzake katikati ya jangwa. Hatujui Saidu maisha yake hapa yatakuwaje, na pia hatujui Moussa kule alipochukuliwa na lile jeshi huko anapokwenda watakwenda kumfanya nini. Kumbuka ya kwamba alikutwa ameficha pesa kwenye makalio. Basi palipokucha asubuhi na mapema, Saidu na wale wenzie ambao walikuwa wamenusurika kukamatwa na polisi, yule Mwarabu akawapeleka mpaka kwenye gari moja hivi. Alipofika pale, yule Mwarabu aliwakabidhi kwa wale madereva wenye lile gari. Watu wote wakakamatwa na kuingizwa ndani ya gari. Kibaya zaidi, walikuwa wanaingizwa kama wahalifu, huku wale watu ambao walikuwa kuingiza ndani ya gari walikuwa wameshika bunduki. Hatujajua wanaingizwa kwa wema au wanaingizwa kwa mabaya. Tuendelee kuangalia mzigo hapa, tuendelee kusikiliza hii simulizi, tutaweza kujua ni wapi ambapo Saidu anapelekwa. Basi walipelekwa mpaka katika jengo moja kubwa sana, na katika ile jengo watu walikuwa ni wengi, wamama pamoja na watoto. Walipoingia kwenye ule mjengo, mlinzi akaanza kuwauliza mmoja baada ya mwingine, ni wapi ambapo mtu anatoka kwenye nchi yake. Basi wa Senegal waliwekwa sehemu yake, wa Nigeria waliwekwa sehemu yao. Kila mtu anataja nchi aliyotokea na anawekwa kwenye kundi lake. Wakati wapo mule ndani, kuna mmoja yeye akajitambulisha kwamba yeye ni dalali na yeye yuko pale kwa ajili ya kuwasaidia wao. Akawaambia ya kwamba hapa mulipo msije mkazani kwamba mpo sehemu salama. Hawa jamaa sio askari, hawa jamaa ni watu wabaya, hawa jamaa ni watu ambao wanatisha hapa Libya. Kwa hiyo basi mimi nipo kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwasaidia ninyi. Hawa jamaa wanachokitaka kutoka kwenu ni pesa. Kila mmoja aliyoko humu anatakiwa atoe namba za simu Ipigiwe familia yake na kila kichwa kinatakiwa kitoe dola 8,000. Kila aliyoko humu kwake lilikuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu kila aliyoko humu kuna wengine walitoka kwao wakiwa wametoroka kama kina Saidu. Wanawezaje kuwapigia simu wazazi wao ikiwa kama Saidu alishakatazwa na mama yake kwamba asiondoke nyumbani? Na ukiangalia hali ya uchumi ya nyumbani kwao Saidu, hali ilikuwa ni ngumu sana. Hiyo dola 80,000 anaitolea wapi? Yule bwana akaendelea kuambia ya kwamba endapo usipotoa namba ya ndugu zako, namba ya mzazi wako, na ikapatikana hiyo pesa, basi maisha yako yataishia hapa. Utapigwa risasi na utauliwa. Ikabidi waanze kuwachagua mmoja baada ya mwingine, mwenye namba huku, asiyekuwa na namba huku. Wale ambao hawakuwa na namba miongoni alikuwa ni Saidu. Hivyo akachukuliwa na kupelekwa kwenye chumba kingine cha mateso. Walipoingia kwenye kile chumba, waliweza kuwaona watu wakiwa wanapewa mateso makali sana. Walikuwa wanadondoshewa uji wa lailoni ambalo ilikuwa limewashwa moto. Sasa ule uji wake alikuwa anadondoshewa mtu. Maumivu na mateso yalikuwa ni makali sana. Yule dalali akaendelea kuambia ya kwamba mimi ndiye mtu ambaye naweza nikawasaidia humu, na kitu ambacho kitakachoweza kukusaidia wewe, kubalini tu kutoa namba za simu ili muweze kuwapigia ndugu zenu, ipatikane hiyo pesa, la sivyo mtakufa humu. Simuona wenzenu wanavyoteseka, hao wote watakufa. Hawa ni kama nyinyi ambao mmegoma kutoa namba za simu. Kwa hiyo kwa usalama wenu tu, toeni namba za simu, wapigie ndugu zenu, muambie ya kwamba inatakiwa dola 8,000 ili muweze kutoka, la sivyo mtaozea humu na mtakufa humu. Kwa sababu Saidu alikuwa na namba na wale wengine walikuwa wana namba, hivyo wakaingizwa kwenye chumba cha mateso na kufungwa kama kuku. Walipigwa, walipewa adhabu kali ili wataje namba, lakini mwisho wa siku jitihada za kupata namba zilikuwa zimekwama. Saidu alipigwa sana kiasi kwamba mpaka sura yake ilikuwa imepoteza nuru. Sura yake ilikuwa imevimba, sura yake ilikuwa imeharibika kwa kipigo. Asubuhi na mapema kulipofika, wale walinzi wakafungua geti na kuingia kwenye chumba ambacho walipokuwa wapo kina Saidu. Yule kamanda akasema, nahitaji fundi seremala. Kama humu ndani kuna fundi seremala, naomba anyoshe mkono juu. Waliokuwa mafundi seremala wakanyosha mikono juu. Lakini yule kamanda akawaambia, usije ukanyosha mikono juu alafu wewe ukawa sio fundi seremala, nitakuua. Hakikisha kama nataka mtu, basi huyo mtu kweli awe na hiyo fani. Na kitakacho kuokoa sasa hivi ni fani. Kama hauna fani, tutakupiga risasi. Yule kamanda akasema, namhitaji fundi ujenzi. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Sam. Yule Sam alikuwa akimuonea sana huruma Saidu, na ndiye mtu ambaye alikuwa akimwangalia sana Saidu na kumsaidia kwenye lile gereza. Akanyosha mkono juu, lakini akanatafuta namna kumsaidia Saidu. Akamwambia Saidu, nyosha mkono juu. Basi alichukuliwa Saidu na Sam, walipelekwa nje na matajiri wakaja. Sasa hapa kitu ambacho kinachofanyika, hawa matajiri ambao wamekuja wanawanunua hawa wafanyakazi. Kama wewe ulikuwa ni fundi seremala, utauzwa, tajiri atakununua, na akisha kununua utakwenda kufanya kazi kwake.
Kama ni kwenda kumtengenezea vitanda, kutengeneza makabati. Na kama wewe ulikuwa ni fundi ujenzi, basi utachukuliwa na tajiri ambaye atakayekununua na utakwenda huko kwenda kufanya kazi anayoitaka tajiri yako. Sam aliweza kuondoka na Seidu, walinunuliwa na yule tajiri kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya ujenzi. Watafanikiwa kufika Ulaya au itakuwaje? Lakini bado naendelea kukusihi kijana mwenzangu, acha ndoto za kutoka katika nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Kama hauna connection, kama hauna mipango, usiende. Usione watu tu wanasafiri wanakwenda South, hujui wanapitia mangapi mpaka wanafika huko South. Yaani vitu vingine ubaki tu kuvisikia. Tabia kukaa maskani mnaanza kushauriana, oh mwanangu South maisha fresh tu, wewe tuondoke Bongo, tuondoke Tanzania. Achana na hayo mawazo. Langu jina naitwa Fabian Bwakila, na hii ni The Pain of Life.